Naam, ni miongoni tu mwa taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele na tutakuwa tukikuletea kwa njia kamilifu. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Roda Nyamai. Unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, TV47, YouTube, Facebook na pia X. Jina langu ni Ruga Ival, hujambo na karibu. Sasa imebainika kuwa takribani nusu ya Wakenya wanapata lishe duni, huku chini ya asilimia 10 pekee ya Wakenya wakipata lishe bora. Wataalamu wa lishe sasa wanaonya kuwa Wakenya wako katika hatari ya kuugua magonjwa sugu. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Ni dhahiri shahiri kuwa miili yetu ni kivulikishi cha lishe yetu, na ni hali ya kuwatua moyo kuwa asilimia 40 ya Wakenya wanapata lishe duni, huku asilimia 5.2 pekee ya Wakenya ndio wanaopata lishe bora zikiwemo mboga na matunda kila siku. Asilimia 43 ya wavulana walio kati ya umri wa miaka 15 na 19, hususan walio katika shule za bweni, wanasemekana kuwa wembamba, hii ikitilia dosari ubora wa vyakula katika shule hizo. Asilimia 11 ya wasichana walio na umri sawa wanasemekana kunenepa. Mmoja kati ya kila Wakenya wanne wanasemekana kunenepa kupita kiasi, asilimia 45 yao wakiwa wanawake walio kati ya umri wa miaka 20 na 49. Asilimia 70 ya wanawake na asilimia 49 ya watoto wakisemekana kubugia vinywaji vitamu kama sharubati na soda. Kaunti za Kirinyaga, Nyeri, Murang'a, Nairobi na Nyandarua zinaongoza kwa idadi ya wanawake walionenepa, huku kaunti za Kajiado, Kiambu, Isiolo na Embu zikiongoza katika idadi ya wanaume walionenepa. Ila kuna wingu la matumaini, kwani idadi ya Wakenya waliodumaa imepungua kutoka asilimia 26 mwaka 2014 mpaka asilimia 18 mwaka 2022. Ukosefu wa lishe bora pia umeathiri uchumi wa taifa. Katika mwaka 2014, Kenya ilipoteza shilingi bilioni 373.9 kufuatia lishe duni. Hali ni mbaya zaidi ulimwenguni, kwani watu bilioni 3.1 hawana uwezo wa kugharamikia lishe bora, huku watu bilioni 2.4 wakikosa chakula. Baadhi ya changamoto katika kuwafikia lishe bora ni ughali wa vyakula hivyo, idadi ndogo katika kuongeza vitamini na madini kwenye baadhi ya vyakula, mabadiliko ya tabia nchi na majanga, idadi ndogo ya wanaonunua vyakula hivyo na kubadilika kwa lishe kufuatia mila na desturi. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Mbali na hayo sasa mtazamaji